Nicodemus Mwaipaja mchezo wa mpira mbele huku, lakini unakataliwa. Pigwa shuti la mbali. Wow! Hao ni Ndanda. Nilikwambia ni mchezaji mmoja wa maana sana Hassan Faiz. Hassan Faiz hatimaye anawaandikia Ndanda goli la kuongoza katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Hatimaye Ngawina Ngawina sasa anaweza akatabasamu. Nilikwambia huyu ni mchezaji wa viwango, ni mchezaji mzuri mno kwenye kikosi cha Ndanda Sports Club. Waliokoa Gwambina, lakini kuokoa kwao ilikuwa ni partial clearance. Ukakutana na mguu wa kulia mpira wa nyota wa Ndanda Hassan Faiz akapiga mpira ambao ulimshinda mlinda mlango Gumbo Mfaume Isa. 1-0 wanaongoza Ndanda dhidi ya Gwambina na aggregate inasoma 1-2. Huyo tena Hassan Faiz anajaribu kulazimisha sasa. Hassan Faiz analazimisha, Hassan Faiz anaweka cross ndani huku, nafasi nzuri, Mangoma! Mzoefu ni mzoefu tu, Selemani Mangoma, baada ya kazi nzuri aliyoifanya Hassan Faiz, sasa ni zamu ya Selemani Mangoma kuwanyanyua mashabiki wa Ndanda wanakuchele. Bao la pili kwa Ndanda, wamelevel aggregate, sasa ni 2-2. Aggregate inasoma 2-2. Hawa ni wachezaji wawili wazuri mno, daraja la juu sana. Cross nzuri ya Hassan Faiz, umaliziaji wa viwango roho kwa Selemani Mangoma, ukichanganya na uzembe wa mlinda mlango Gumbo Mfaume Isa. What a build up and what a finish. Ni goli la viwango sana linafungwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kazi nzuri sana akifanya nyota wa Ndanda Hassan Faiz. Haya ni Selemani Mangoma na penalty ya ufunguzi. Selemani Mangoma, penalty yake inachezwa na mlinda mlango uzuri kabisa. Huyu ndio aliyefunga goli ambalo limefanya mechi hii iamuliwe kwenye mikwaju ya penalty. Penalty ya kwanza kabisa ya Ndanda inakoswa. Penalty ya kwanza wanakosa Ndanda. Mlinzi wa kati Jeremia Mayombya anafunga uzuri kabisa. Jeremia Mayombya Musa alikwenda akamtikisa mlinda mlango na akapeleka mahala ambapo hakuweza kufika. Ali Muhammad na guu lake la kushoto ndio ambaye anakwenda kucheza penalty ya pili kwa Ndanda. Anapiga hesabu zake. Ali Muhammad, oh, ameitoa nje. Anaitoa nje na ni penalty ya pili wanapiga Ndanda, ni penalty ya pili wanakosa pia. Ali Muhammad na guu lake la kushoto alimpoteza maboya mlinda mlango, lakini akazipoteza maboya mpaka nyavu. Huyu mlinda mlango anavyotoka kwenye mstari huyu. Justin Kasaba. Sande anacheza mlinda mlango. Hey. Amefuata Sande. Jeremia amefunga, lakini Sande Kasaba anaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Nicodemus Mpupua. Alimhesabia na alipokuwa anamhesabia mlinda mlango alikuwa anapiga hesabu zake na yeye.
Haya, bado ni 1-0. Wamepata penalty moja, wamekosa moja Gwambina, wakati ambao Ndanda wamekosa penalty mbili. Manuel Simwanza anafunga licha ya mlinda mlango kwenda katika uelekeo sahihi. Penalty ya kwanza ambayo wanapata Ndanda. Penalty ni 1-1 sasa, lakini wamepiga penalty tatu Ndanda, wamepiga penalty mbili tu Gwambina, moja wamekosa, moja wamepata. Hii ni penalty ya Emmanuel Simwanza ambaye anafunga kwa mara ya kwanza kwa ajili ya penalty katika mchezo huu kwa Ndanda. Penalty ya tatu hiyo. Anacheza mlinda mlango na anaiumia tena. Hey! Alipiga pale pale katikati na mlinda mlango hakuwa ameondoka. Nicodemus Mpupua. Wanakosa penalty ya pili Gwambina, kama ambavyo tayari wamekosa penalty mbili Ndanda. Ni 1-1 bado. Wandanda Sports Club. Ali Mtumweni anacheza tena mlinda mlango, penalty ya tatu anakosa Ndanda. Ali Mtumweni wamecheza Ndanda tatu, amekosa moja, ndio amefunga. Mlinda mlango Gumbo Mfaume Isa amecheza penalty mbili mpaka sasa. Haya, ni zamu ya Gwambina sasa. Amepaisha. Leo Rajab Hamisi Ugendo, kila mmoja amekosa penalty tatu na amefunga penalty moja. Wanapiga penalty ya tano Ndanda. Wanapiga penalty ya tano Ndanda. Anayekwenda kupiga ni fundi aliyefunga bao la kwanza Hassan Faiz. Anapaisha na yeye pia. Waliofunga magoli wote wamekosa mikwaju ya penalty. Wamekosa penalty nne Ndanda, wakati Gwambina wamekosa penalty tatu. Penalty ya nne wanapoteza Ndanda, wanakuchele wakifunga penalty moja tu. Ni zamu sasa ya Lazaro Richard Kamala. Lazaro Richard Kamala naye pia anapaisha. Zinapaa sana leo. Penalty ni moja moja ndizo zilizofungwa mpaka sasa. Penalty nane zote zimekoswa. Imeota mbawa penalty ya Lazaro Richard Kamala kama ilivyoota mbawa penalty ya Hassan Faiz. Fungwa penalty mbili, zimekoswa penalty nane katika penalty 10 zilizopigwa mpaka sasa.
Hata si hamna mtu anaogopa hapa.
Maustazi nao wamo. Hey, kisanga kile kule kimeanza sasa. Ni wachezaji wa akiba wale wa Gwambina. Haya sasa, hakuna namna.
Wa Niko, Niko.
Hii vuta ni kuvute ndio ambayo imefanya mpaka sasa zoezi la kupiga penalty lisimame kidogo. Mlinda mlango sasa taratibu, Gumbo Mfaume anarudi katika eneo lake. Haya, sasa anaruhusiwa kucheza mkwaju wa penalty. Ni Juma Mohamed dhidi ya mlinda mlango Gumbo Mfaume. Mohamed anaweka kambani. Akikosa shughuli imeisha, akipata inaendelea. Alijikoki na akajipanga kama mtu anakwenda kuua hivi. Juma Mohamed. Hamadi Hamisi Nasoro nagonga mwamba, shughuli imeisha. Ndanda wanasonga mbele. Ndanda wanakucha leo, wanasonga mbele wakisalia katika ligi daraja la kwanza kwa maana Championship. Na Gwambina Football Club itawalazimu kusubiri timu itakayotoka kwenye First League wacheze nayo tena playoff kuamua wabaki Championship au waende katika ligi ya daraja la pili kwa maana First League. Ni Ndanda ndio ambao wananufaika kwa mikwaju ya penalti 2-1.